Kupitia michezo. Na kwa mwaka huu tuna furaha kubwa, tutapata ugeni ambao wanakuja kutoka Japan ambao watakuja kushiriki kwa mara ya kwanza, ikionyesha kwamba michezo kwa kweli ni moja wapo wa jinsi ya kuunganisha watu, lakini vile vile ni kutangaza utalii na michezo kwa ujumla.
Mpaka sasa hivi tutarajie timu ngapi?
Mpaka sasa hivi kama nilivyosema, tunafarijika kuna timu kutoka Japan ambao wamesema watakuja. Tuna ndugu zetu jirani zetu kutoka Kenya. Vile vile kuna teams kutoka Uganda na Tanzania bara kwa sasa hivi. Tunatarajia mwaka huu tutakuwa na zaidi ya timu 80 kutoka rika tofauti tofauti ambazo zitashiriki.
Okay, sawa. Msimu ulioisha mashindano haya yaliathiriwa sana na COVID-19. Msimu huu maandalizi kwa ujumla yako vipi kwa ajili ya mashindano haya? Na utofauti utakuwaje na ubora kwa ujumla kama waandaaji?
Okay, mwaka jana tulikuwa na changamoto kubwa sana kutokana na janga la COVID ambayo tuliona ilikuwa ni tatizo kubwa kwa timu za nje kuweza kusafiri kutokana na COVID, lakini lockdown lakini tulifarijika pia kupata timu moja kutoka Kenya mwaka jana, na mwaka huu tunaona mwitikio umeongezeka. Nikisema kwamba sasa hivi tunafanya press conference ya kwanza, lakini tayari kuna teams ambazo hazijawahi kushiriki zimeshapiga kuthibitisha kushiriki. Tukisema kwa mfano sasa hivi tumepigiwa na Cambiaso, wanasema watashiriki. Kuna ile nani? Kevin Kenzo, kuna vile vile sasa hivi Pamba wamesema wanarudi tena, Fountain Gate. Kwa hiyo tukiangalia kwa ndani ya nchi pia kuna Tanzanite kutoka Mererani. Kuna mwitikio na mwaniko wa timu kutoka ndani ya nchi ambazo zimethibitisha kushiriki na itakuwa ni mara ya kwanza, lakini vile vile kuna wale ambao walikuwa wanakuja, tunatumaini watakuja. Na nikisema hivyo pia tunaangalia kuna teams mpya ambazo kutoka Kenya ambazo hazijawahi kushiriki nazo wameanza kuthibitisha kushiriki. Kwa hii inatupa imani kwamba timu zitaongezeka na kuna wageni wanakuja. Kwa hiyo haya mashindano yanazidi kutambulika na kufahamika Tanzania na ndani ya bara, lakini vile vile nje ya bara la Afrika. Kwa Chipukizi Cup tunavyosema ni ku celebrate talent, yani kufurahia vipaji. Kwa hiyo ni fursa na nafasi ya vijana, na kusema vijana pamoja na watoto waweze kuja kuonyesha vipaji vyao, waweze kuchanganyika na vijana wengine. Na mashindano haya yamekuwa kwa sababu tunajumuisha watoto wote kuanzia chini ya miaka 7, miaka 9, miaka 11, 13, 15, 17 na 20. Wanapata fursa ya kuja kushindana, wanapata fursa ya kuonekana na mawakala tofauti tofauti na agent tofauti tofauti. Na historia inatuonyesha haya mashindano yanaleta tija tukiona vijana ambao wametoka sio tu Future Stars wanacheza timu ya taifa, lakini vile vile sasa hivi tuna vijana wanapata nafasi, wanaenda fursa, wanaenda kucheza mpira nje ya nchi, wengine wanaenda mpaka Uingereza. Kwa hiyo ni sehemu moja ya kukuza vipaji, lakini vile vile ni kuweza kuonyesha vipaji, na kila mtu atashinda kwa sababu utakaposhiriki unaweza kuona ni mahali gani pa kufanyia kazi na kuboresha. Yanavyoendelea kukua, tunapenda kuwakaribisha watu, lakini vile vile ni mambo yote, lengo ya mashindano pia sio tu mashindano, lakini mashindano ya bora. Kwa hiyo wale watu ambao wanapenda kujiunga, tunawashauri na tunawashawishi wajiandikishe mapema ili waweze kuweza kupata nafasi. Kutokana na wingi wa timu, kila category kuna idadi ambayo inatimiza. Tukishafika hapo tunafunga. Kwa hiyo nasema first come first serve. Kwa hiyo wale ambao wanapenda tunashauri wanaweza kutupata kwenye mtandao. Kuna form online ambayo wanaweza kwenda kwenye website ya www.futurestarsacademy.org.
Naitwa Mwamvita Onoka Okengo, afisa michezo mkoa wa Arusha. Tuko hapa leo kwa ajili ya kutangaza mashindano makubwa ambayo yanafanyika katika mkoa wetu Yajulikanayo kama Chipukizi Cup. Mimi ni shuhuda wa mashindano haya. Niseme katika mkoa ni mojawapo ya mashindano ambayo naweza nikasema ni makubwa mpaka sasa katika mkoa wetu. Ninakumbuka kabla ya Uviko 19 tulifika hatua mashindano haya yalikusanya timu 168. Unaweza kupata picha nikisema ni mashindano makubwa ambapo yalichezwa vizuri kabisa na yalikusanya watu karibu 2000. Na hao watu 2000 walitoka karibu nchi zetu zote hapa za Afrika Mashariki. Kulikuwepo na wanamichezo na timu kutoka Kenya, Uganda, na Tanzania. Ilitia moyo, Tanzania zilikuja pia timu nyingi zaidi ambayo ilihusisha bara na visiwani. Tuliona timu zimetoka Zanzibar na zingine zimetoka katika nchi yetu ya Tanzania bara. Kwa hiyo mimi nayathamini haya mashindano. Ni moja kati ya mashindano ambayo yanatuonyesha sura ya utalii wa michezo kwa vitendo. Tuyachukulie kwa uzito wa hali ya juu, ni mashindano makubwa ambayo kwetu sisi ni fursa. Kwa hiyo tuichangamkie hii fursa, tujipange. Tusisahau tarehe 14 mpaka tarehe 19 Chipukizi Cup katika mkoa wa Arusha itakuwa inalindima, ili kwamba kila mmoja ajiandae, wajasiriamali, na kila mmoja ajiandae kwa ajili ya kuishughulikia fursa hii. Pia katika sisi taspindi ambavyo tunajifunza, ule mwaka tuliona kwamba wenzetu wanathamini sana. Wakati watoto wao wanacheza, tuliona mpaka baba, mama, tuliona magavana wanatoka wapi wanakuja kuona watoto wao, wanawashangilia na kuwasupport. Kwa nao kwa sisi tunapata fursa ya kujifunza hata kutoka kwa wenzetu. Kwa na pia tunawalika makocha na waandaji wa mashindano mbalimbali waweze kufika kwa ajili ya kujifunza. Nashukuru sana.
Tambulisha hapo awali ni katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha. Sisi kama chama tunafurahi na tunasema asante sana kwa Future Stars Academy kwa mwendelezo huu wa msimu wa 12 wa mashindano haya ya vijana yenye kubeba fursa kubwa kwa vijana wote, na kama chama tunafurahi pia kuambia rasmi kwamba mashindano haya yapo kwenye kalenda ya chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha. Kama chama tumejiandaa vyema kushirikiana na Future Stars Academy katika mashindano haya, kwa maana ya kwamba tayari tumeshaelekeza kamati ya mashindano kuhakikisha wanaketi pamoja na mwandaaji Future Stars Academy kutengeneza kanuni nzuri za mashindano ambazo zitakuwa kanuni rafiki kwa timu zote shiriki ili kuepuka migongano ama yaliyotokea nyuma, kwa sababu tunajifunza kutokana na ambayo tayari yameshatangulia. Kwa hiyo sisi kama chama tunafurahi sana, na wito wetu ni kwa taasisi zote za vijana mkoa wa Arusha na Tanzania zifike ama ziendelee kujiandikisha kuhakikisha mashindano haya yanakuwa bora zaidi, na zaidi ya yote tunyanyue vipaji vya vijana wetu wadogo.
Kwa mashindano ya Future ambayo yameandaliwa na Future yanajulikana kama Chipukizi Cup kwa mwaka huu wa 2021, waamuzi wamejiandaa vilivyo. Waamuzi wamejiandaa vilivyo kwa sababu tayari wamepikwa na wanaendelea na mazoezi na kuruhusu sheria za mpira wa miguu ili kuhakikisha kwamba mashindano haya yanachezeshwa vizuri kwa kufuata sheria zote 17 za mpira wa miguu duniani na sio za Tanzania. Kama unajua kwamba zinakuja timu mbalimbali kutoka nje ya nchi. Kwa sheria zile 17 ni sheria za mpira wa miguu duniani ambao waamuzi walioko hapa watachezesha. Labda niwaambie tu mashindano haya sisi kama waamuzi tunapa kipaumbele, yanachezeshwa na waamuzi wote kuanzia ngazi ya FIFA. Wote wanachezesha. Kwa hiyo hatujasema ni maamuzi ya mashindano ya vijana basi waamuzi wasiwepo. Tuna waamuzi wa FIFA watakuwepo, kuna waamuzi wa elite ambaye ni ngazi ya pili kutoka FIFA, wale wa elite watakuwepo, waamuzi wa Premier. Kwa hiyo tuna waamuzi wote mpaka waamuzi vijana mwaka huu watakuwepo kuhakikisha kwamba nao wanahamasisha vijana wenzao waweze kucheza.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru na kuwapongeza timu zote za mwaka jana za wasichana ambazo zilishiriki mashindano ya Chipukizi Cup. Pili, napenda kuwakaribisha vilabu, shule na akademi zote zenye timu za wasichana kwenye mashindano ya Chipukizi Cup 2021. Tunakuwepo pia na grupu za wasichana under 15 na under 20. Lakini pia kuna wasichana wadogo ambao wanacheza na boys, Wanaweza tu wakajumuisha na wanakaribishwa pia sana sana kwenye mashindano ya Chipukizi Cup ili kuzidi kuwapa nafasi wasichana wengi wazidi kuonyesha vipaji vyao hasa kwenye upande wa mpira wa miguu, kwa sababu imekuwa ni changamoto. Wanaamini wazazi na walezi wengi wanaamini mpira wa miguu ni kwa ajili ya watoto wa kiume tu, lakini tunapenda kuwakaribisha na kuwatangazia wazazi na walezi kwamba mpira wa miguu pia siku hizi ni ajira na watoto wa kike pia wana nafasi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.